Wenzetu kweli shujaa, leo wameshinda vita. Miaka 4 shuleni, kweli wameshinda vita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Ni katika shule ya sekondari ya Maendeleo ambapo wanafunzi wa kidato cha nne leo wameweza kufanya mahafali ya kuhitimu kidato hiki cha nne. Mgeni rasmi ambaye aliweza kuhudhuria katika mahafali haya ameweza kuasa mambo mbalimbali. Hebu tumsikilize tuweze kujua ni kitu gani ambacho ameweza kuzungumza kwa wanafunzi hawa.
Lakini haya masomo ya form 4 iko hiyo hatua uliofikia hapo ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa safari. Safari gani? Safari ya elimu. Wahitimu wa form 4, naomba mrudie maneno yangu. Sema huu ni mwanzo wa safari. Safari ya elimu. Kuna msemo wanasema kwa Kiingereza, a journey of 1,000 miles begins with the first step. Kwenye elimu yetu ya Tanzania, elimu ya form 4 ina umuhimu mkubwa sana. Usiishie hapo. Kuna 5 na 6. Haujabahatika kuchaguliwa 5 na 6. Kuna vyeti, certificate, kuna diploma, kuna degree, kuna masters, kuna PhD. Leo mimi nimeona vipaji vingi sana hapa. Nimeona madaktari hapa. Nimeona madaktari. Ili ufikie level hiyo sasa lazima upambane, lazima usome. Nimesikia changamoto, kuna changamoto ya usafiri, kuna changamoto ya uzio, kuna changamoto ya matenki. Uzio inahitaji ushirikishaji wa wadau wengi zaidi. Si mwakilishi wa Good Neighbors yuko hapa? Hajafika. Okay, basi tutawaona na wenzetu wa Good Neighbors. Iko serikali ya mtaa hapa, viongozi wapo, natambua. Tuko wajumbe wa bodi ambao na sisi kwa nafasi yetu tunaweza tukaangalia nini cha kufanya.
Tumejaliwa kuwa na kisima cha maji ya chumvi yanayotumika kwa shughuli mbalimbali. Kutokana na ongezeko la wanafunzi na shughuli za uboreshaji wa mazingira, tenki tulilonalo halitoshi kukidhi mahitaji kwa matumizi ya kawaida pamoja na umwagiliaji wa maua.
Lakini ambayo mimi ningependa ni ahidi ambayo naweza mimi kama mimi naweza nikaifanyia kazi ni hili la tenki la maji. Mwalimu ameniambia uhitaji wa sasa hivi ni wa tenki wa lita 10,000. Basi naomba kabla mwaka huu haujaisha mimi nitakabidhi hilo tenki. Tuombeane uzima tu.
Leo napenda niwahusie mambo kadhaa tu. Mahusia mengi tumekuwa tukizungumza, leo nasema machache. Jambo la kwanza, msiache kujifunza. Tafadhali chukueni sehemu ya shule huko mwendako, na mtagundua kuwa si tu kwamba mmepata elimu na ujuzi, bali pia mmebeba historia, maadili, mila na desturi za taasisi, yakiwemo upendo, huruma, wema, busara, ubunifu, heshima na uthubutu, na myatumie hayo katika kuleta mabadiliko chanya popote mwendapo. Na cha muhimu zaidi, jitoleeni sehemu ya muda wenu kwa ajili ya wengine. Msiogope kujaribu na kushindwa. Ni rahisi wakati mwingine kuhisi umeshindwa, lakini nyakati kama hizi zione kama changamoto. Mawazo chanya huleta mafanikio chanya.
Lakini pia nimeweza kuzungumza na wanafunzi ambao waliweza kufanya vizuri katika mitihani yao ndani na hivyo kuweza kupatiwa zawadi mbalimbali ikiwemo zawadi ya vyeti na pesa taslim. Ungana nami tuweze kuwasikiliza wanafunzi hawa ni jitihada gani ambazo walikuwa wanaweza kuziweka ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Kwa majina kamili naitwa Abdalla James Budeba, ni mwanafunzi wa form 4 katika shule ya Maendeleo, nasoma form 4A.
Hebu tuambie una furaha kiasi gani kwa leo kufanya mahafali ya kuhitimu?
Nina furaha kubwa sana. Furaha hiyo nimepata kutokana na Na walimu pia walivyo ni kilimu hivi vyeti pia, na pia kwa upande wa wazazi pia nimepata furaha kwa mchango wao pia, kwa kuhudhuria hapa shuleni, kuja kunisapoti katika mahafali yangu ya mwisho. Nashukuru.
Hebu tuambie, umetokea kuwa mwanafunzi bora kuliko wenzako, mko wawili ambao umeweza kuongoza darasa kiwango kikubwa. Ni jitihada gani ambazo ulikuwa unazifanya kama mwanafunzi kuweza kufikia hatua hii?
Kikubwa ni kama mambo matatu. Kuna jitihada hapo zimegawanyika katika sehemu tatu. Pia jitihada zangu binafsi za walimu na pia jitihada za wazazi. Kwa upande wangu mimi mwenyewe ni kusoma tu kwa bidii, kupata muda mwingi katika kujishughulisha katika mambo ya masomo, na pia kwa upande wa wazazi wamekuwa kwa mchango mkubwa, wanashiriki katika kunisapoti. Umeona, na kwa upande wa walimu pia ni ushirikiano mkubwa na walimu.
Tuambie, unawaambia nini wenzako ambao umeweza kuwaacha ili waweze kufanya vizuri kama wewe?
Ni kusoma kwa bidii. Kikubwa ni sana ni kusoma kwa bidii pia. Ushirikiano na walimu, nidhamu inatakiwa, umeona, na heshima pia kwa upande wote, kwa wazazi, kwa walimu na pia kwa wanafunzi wenzao.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Maendeleo, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.
Mimi ni mzazi wa Abdalla James Budeba. Jina langu ni Agata Mtanda au Mrs. Lindota. Yeah.
Hebu tuambie Mama Abdalla, mwanao amemaliza shule leo, amefanya mahafali, unajisikiaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo amefikia. Sisi kama familia na kama mzazi tumefarijika sana kwa namna ambavyo mtoto wetu ameonyesha jitihada kubwa sana. Kwanza katika kujituma katika masomo yake, lakini pia katika vitu mbalimbali ambavyo ameonyesha pale, amepata zawadi mbalimbali. Tumefurahi sana, tunamwombea Mwenyezi Mungu amnyoshee safari yake, hitaji la moyo wake likapate kukamilika inshallah.
Naam, nashukuru sana. Hebu sasa waambie kijana wako ulikuwa unafanya jitihada gani kwake ili aweze kufanya vizuri na hatimaye ameweza kufanya vizuri?
Sawa, sisi kama wazazi tulitumia nafasi yetu kuongea naye, kumwelewesha, lakini pia kumtimizia mahitaji yake mbalimbali ya kimasomo na kumjenga kisaikolojia, kwa sababu hata wakubwa wake pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mifano mingi kumuonyesha, kumwambia, naye mwenyewe alikuwa anaona. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana naye katika kila hali ili aweze kufikisha ndoto yake.